Sasa tuelekee katika taarifa ya mkutano mkuu wa CHADEMA ambapo wajumbe wa mkutano mkuu wa chama hicho wao wamemchagua Freeman Mbowe kuendelea kuwa mwenyekiti wao kwa kipindi kingine cha miaka 5, huku pia wakipatikana makamu wenyeviti wawili wa Tanzania Bara na Zanzibar. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi juu ya uchaguzi huo.
Mbowe ameshinda tena kushika wadhifa huo baada ya kupata kura 886 sawa na asilimia 93.5, akimshinda mpinzani wake Cecily Mwambe aliyejipatia kura 59 sawa na asilimia 6.2. Kwa ushindi huo, Mbowe amepewa mamlaka ya kuongoza chama hicho kikuu cha upinzani nchini Tanzania kwa miaka 5 hadi mwaka 2024. Tayari Mbowe amekuwa mwenyekiti wa CHADEMA kwa vipindi vitatu vya miaka mitano mitano tangu mwaka 2004. Kwa upande wa nafasi mbili za makamu mwenyekiti, Tundu Lissu aliyewahi kuwa mbunge wa Singida Mashariki na ambaye kwa sasa yuko nchini Ubelgiji tangu aliposhambuliwa kwa risasi mjini Dodoma mwaka 2017 ameshinda kwa upande wa Tanzania Bara baada ya kupata kura 930 sawa na asilimia 98.8, akimshinda mbunge wa viti maalum Sofia Mwakagenda aliyepata kura 11. Naye Saidi Isa Mohamed amechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti upande wa Zanzibar baada ya kupata kura 839 za ndio sawa na asilimia 87.7 na za hapana 95 sawa na asilimia 10. Kwa zaidi ya majuma mawili, CHADEMA kimekuwa katika mchakato wa uchaguzi katika ngazi mbalimbali ikiwemo ngazi ya kanda na kitaifa, ambapo sasa mchakato huo umehitimishwa rasmi. Florian Kaijage, Azam News.
Tunatarajia pia kuungana na wenzetu ambao wako hapo Mlimani katika uchaguzi huo kufahamu yanayojiri hii leo, ikizingatiwa kwamba leo chama hicho kinatarajia kuwapata makatibu wake.